Ramadan, Ramadan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jana tuliweza kueleza kisa cha Ahli al-Badri ama Ghazwatu Badr, na inshallah leo tutaendelea na maudhui yetu kueleza tarehe ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab, ambayo kawaida huwa tueleza baada ya Said Muhdhar kutafsiri al-Quran al-Karim, lakini leo pia ametoa udhuru kwa sababu ya wageni ambao wamekuja na wako chini yake. Kwa hivyo inshallah tutaendelea na kisa cha Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Juzi yake tuliweza kueleza tukio la kwenda kuftahi Aqsa, Jerusalem, na tukaeleza kuwa tukio kama lile lilitokezea baada ya Sayyidina Abu Ubaida kuweza kuizunguka Jerusalem kwa muda wa miezi minne, huku wakinegotiate, wakizungumza baina ya padri aliyokuwa ndo kiongozi wa sehemu kama ile, Safronas ndo alikuwa padri pale, na ule mji ulikuwa uko chini ya Warum ambao walikuwa ni Wakristo Wanasara. Na Safronas alivyoona lile jeshi la Kiislamu namna wako discipline na namna wameweza kuftahi miji mbalimbali, wameweza kuwashinda Wafursi, akataka kusalimisha ufunguo wa mji kama ule kwa khalifa ambaye ni Sayyidina Umar ibn Khattab. Baada ya kuvutana na kuzungumza na kutumia njia tofauti tofauti ili Sayyidina Abu Ubaida apatiwe ufunguo, padri kama yule hakuweza kutoa ufunguo kama ule, bal alilazimisha lazima khalifa aje aupokee. Na pia tulieleza kuwa Sayyidina Umar baada ya kufa khalifa wa kwanza Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq hakugura Madina yeye wala hakutoka Madina, na vita vyote alivyopigana Sayyidina Umar alikuwa akituma maswahaba wakenda wakipigana, wakishinda na akifanya fathi. Yeye Sayyidina Umar katika dua zake na maombi yake kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni afe shahidi na afe katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani afe Madina. Hii ni katika dua Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa akikithirisha kuiomba. Watu wakastaajabu, atapata vipi shahada, atakuwa vipi shahidi? Na vita, hakuna vita Madina, vita vyote vapiganiwa ni Urdun, ni Syria, ni wapi Sham, ni Iraqi. Sasa hii shahada utaipata vipi wewe ndani ya Madina na hata uendi kwenye vita? Lakini Sayyidina Umar alikuwa na ikhlas na akiomba dua kwa ukweli, na tutakuja kuona namna alivyopata shahada yeye Saidna Umar radhiallahu anhu. Saidna Abu Ubaida alimwandikia Saidna Umar barua kumwambia, bwana, hawa mapadri wataka kukupatia wewe ufunguo, lazima uje upokee mwenyewe, kwa sababu njia zote tulizozitumia tumeshindwa. Kwa hivyo lazima uje upokee mwenyewe ufunguo. Saidna Umar akawashauri masahaba zake kama ilivyokuwa tabia yake, kibaru sahaba as-sabiquna al-awwalun, akiwashauri. Na katika watu waliowashauri ni Saidna Uthman ibn Affan. Saidna Uthman alimwambia kwa wewe bana, usitoke Madina, haina haja uende ukauchukue ufunguo, tuma watu wakauchukue ufunguo, kwa sababu ukitoka Madina huwezi kujua litakalotokea ni nini. We ni khalifa, waweza kuja watu wakatuvamia, waweza kutokezea fitna ndani hapa. Kwa hivyo itakuwa Madina iko exposed, kwa hivyo haina haja wewe kutoka. Ikawa ni rai ya Saidna Uthman. Kamfuata na Saidna Ali karamallahu wajha kutaka ushauri kuhusu hii kadhia ya yeye kwenda kuupokea ufunguo. Saidna Ali akamwambia, hii ni opportunity kubwa umeipata, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na ambition kubwa kuhusu Aqsa, kuhusu Quds. Mtume alikuwa akitaka sana Waislamu wawe na alaka na sehemu kama zile, hata kama ni kwenda kuwapelekea mafuta ili taa za kule ziweze kuwaka, yani kuwe na mafungamano, kwa sababu sehemu zile mwanzo ilikuwa ni kibla cha kwanza cha Waislamu. Waislamu walikuwa wakielekea kule. Kisha ni katika misikiti mitatu mitakatifu. Ukiswali Masjidil Haram wapata thawabu 100,000. Ukiswali Masjidun Nabawi wapata thawabu 1000. Ukiswali Masjidil Aqsa wapata thawabu 500. Ni kama kupata thawabu hizo yani. Yani zile daraja za kuswali katika misikiti kama hii. Kwa hivyo Saidna Ali akamwambia Saidna Umar, lazima wewe utoke ukachukue funguo, kwa sababu ni golden opportunity, ni fursa ambayo adhimu. Saidna Umar akachukua rai ya Saidna Ali kwenda kuiftahi Qudsi na kupokea yeye ufunguo. Sasa lazima kupangwe safari ya kwenda kuupokea ufunguo. Na hapa utaona namna Saidna Umar alikuwa very humble, alikuwa ni mtu ambaye ana tawadhu, mtu ambaye hapendi kufuja mali ya umma, mtu ambaye atunga mali ya umma. Alikuwa hana israfu katika kutumia mali ya umma, akiogopa haswa. Na hii ni katika uadilifu wa Saidna Umar. Saidna Umar katika safari hii, wengi labda kwa zama hizi zetu uta expect kuwa huyu Ni khalifa, atabeba jeshi, atakuwa na delegation ya watu watakao kwenda kumshindikiza kupokea ufunguo. Kama huku kwetu, yani rais akisafiri huwa kuna delegation, ndege nzima, watu huenda kumshindikiza rais, yuenda nchi nyingine, labda enda kule kuiuza nchi yake, akachukua maloni na manini, akachukua delegation nzima kwenda, na kukatumika mabilioni ya mapesa, watu wakalala katika mahoteli makubwa makubwa. Lakini Saidna Umar hakuwa hivyo, alijitayarisha na ngamia wake na mfanyikazi wake. Basi kwa na mfanyikazi kijana ndio aliyosafiri naye kutoka Madina mpaka Falastini. Isitoshe akaweka condition ya safari. Safari yenyewe sharti lake ni kuwa 50% ya ile safari Saidna Umar atatumia ngamia, na nusu ya pili atatembea kwa mguu, na yule kijana nusu ya safari atapanda ngamia na nusu ya safari atatembea kwa mguu. Uadilifu wa hali ya juu. Si kwa mimi ndo khalifa basi mimi ndo nitapanda ngamia, wewe utanshikia hatamu uniongoze. La, wakawa wapishana distance fulani yapanda Saidna Umar radhiallahu anhu, ikifika sehemu fulani yashuka, apanda yule kijana. Saidna Umar yashika hatamu yatembea, ikawa wapishana hivyo. Isitoshe presentation ya Saidna Umar, atakwenda vipi kule? Yeye yuenda kuchukua ufunguo wa Qudsi, lazima aonekaniwe bana yuko presentable, yuko katika hali nzuri, amevaa kanzu mpya, amevaa juba, amevaa kilemba, ametia manukato unukia. Lakini Saidna Umar la, asema mimi nitavaa nguo hizi hizi zangu. Akachukua jiguo lake lile, maulama wasema ilikuwa na viraka 17. Nguo yenyewe ya khalifa huyo, ashawashinda Warumu, ashawashinda Wafursi. Nguo aliyokwenda kuvaa siku yoenda kupokea ufunguo ina viraka 17. Tena viraka vingine, viraka wenyewe sikuwa vafanana. Viraka, mtu akivaa kanzu nyeupe, kama kanzu yake ina atakutia kiraka, kile kiraka kitakuwa keupe ili isionekaniwe. Kama mvaa kanzu ya brown ama nguo ya brown, atafuta kiraka cha brown. Kile kiraka anachokipata ndo akishona hivyo hivyo, kama ncha red, ncha blue, ncha nini. Sasa kwa ile nguo yake kuna rainbow color sasa. Radhiallahu anhu warda. Safari ikaanza, watu wakawa wapishana wapishana, wenda wenda wenda, yafika sasa ashakaribia Falastini, ashafikia Quds, ataka kuingia. Delegation sasa imekuja, watu wako mjini, kila mtu atakumwona Umar, nani huyu khalifa huyu aliyoshinda watu, aliyofutahi kila mahali huku, mabalkoni, majumbani, kila mtu yatungia. Kina Saidina Abu Ubaida wakaenda kumpokea. Saidina Abu Ubaida afika pale, amuna Saidina Umar amvaa nguo lile bana linjaa viraka, Amirul Mu'minin, tukutafutie nguo, wala tukakununulie nguo mpya, huwezi kwenda hivi, lazima. Sayyidina Umar anambia la, amwambia nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni watu tuliopatiwa izza na Uislamu, na pindi tutakapoacha mafundisho ya Uislamu basi Mwenyezi Mungu atatutweza. Lau tutaanza kubabaika na haya mambo materialistic, mambo haya ya nguo na mavazi na mapambo, basi Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Sisi tumepata izza kwa sababu tuna misingi ya Kiislamu. Hatuna ubadhirifu, hatuna israfu, hatuna majigambo, hatujioneshi sisi. Kwa hivyo usiniambie, usiniletee habari ya kubadilisha nguo. Sasa ule kijana imefika time yake yeye kupanda ngamia, anataka kuingia Quds. Ule kijana anamwambia Amirul Mu'minin, mimi siwezi kupanda, hii ni opportunity yako bana, wewe ndo khalifa, lazima upande wewe Amirul Mu'minin, mimi siwezi kupanda. Na kisawasawa yafaiwe hivyo, yani yule ndo khalifa, ndo kiongozi, aingie aonekaniwe kuwa yeye ana power na ana nguvu. Saidna Umar asema la, asema sisi ni watu wa ahdi, watu waadilifu. Maadamu sisi tumekubaliana kuanzia mwanzo, wewe utapanda, mimi nipande, wewe upande, mimi nitembee, na imefika sasa zamu yako wewe kupanda ngamia, sitopanda mimi, utapanda wewe. Sasa mji umejaa watu, wametoka wanaume kwa wanawake. Amirul Mu'minin ashika khatamu, ashika kamba ya ngamia, aingia Quds, na huku mfanyikazi yuko juu ya ngamia. Ule padri asema, tutawashinda vipi hawa? Kiongozi ni huyu, aja kuchukua ufunguo, super power, lakini yeye yuatembea, mfanyikazi wake yuko juu ya ngamia. Hatuwezi kuwashinda hawa, ndio watu waadilifu. Akapokelewa mahali kwaitwa Aljabia, ambayo sasa hii inaitwa zile Golan Heights. Golan Heights ni mahali Mayahudi wamewapokonya Waislamu, illegal occupation. Akapokewa pale na Sofronas, akamkaribisha, akawa sasa yuamzungusha pale Quds, akampeleka katika kanisa lao ambayo kwao ni mahali patakatifu Manaswara. Kafika time ya swala, Saidna Umar akataka kuswali, akaambiwa ruhusa swali bana. Saidna Umar akasema la, mimi siwezi kuswali ndani ya kanisa, kwa sababu nikiswali hapa watakuja watu baadaye wasema hapa ni mahali ameswali Umar, kwa hivyo hapa mahali petu tujengeni msikiti, kutavundwa ili kanisa kujengwe msikiti.
Au iko kanisa liwe converted to a mosque, ibadilishwe. Sayyidina Umar akatoka nde ya kanisa akaenda mahali kama 100 meters hapa akaswali pale. Ndio kukajengwa Masjid Umar, Masjid Umar kajengwa pale. Hapa kuna kanisa, upande huu kuna msikiti ambao Sayyidina Umar alikwenda kuswali pale. Akaswali raka mbili. Kafika time ya dhuhuri kutaka kuswaliwa, na hapo kuna masahaba wote, kuna masahaba ambao waliokuwa wako Sham, kuna masahaba ambao walikuwa wametoka, lakini waliposikia kwa Sayyidina Umar enda Quds, wote wakakutana mahali kama pale. Mmoja katika watu ambaye alikwenda pale ni Sayyidina Bilal ibn Rabah. Sayyidina Bilal alipokufa Mtume alihama Madina, yeye hakuishi tena Madina, hakuweza kuishi Madina kwa sababu kila time yuko na Mtume, kila mahali yuko na Mtume. Ikifika time ya swala, arihna ya Bilal, Bilal akiambiwa yeye adhini, sasa vipi ataweza kukaa Madina na kila masaa yeye yuko katika mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar alipomwona Bilal alilia sana, ilileta zile memories wakati wao walipokuwa Madina, na ni mtu ambaye alihama Madina baada ya Mtume kufa. Kwa hivyo takriban labda miaka 10, 17 hivi hawajaonana na Sayyidina Bilal. Akaenda akamhug sana, akalia na yeye kwa sababu ya yale mazoea waliokuwa nao zamani na urafiki na usuhuba. Akawa ni mwenye kulia sana Sayyidina Umar. Kisha ilipofika time ya swala, Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Bilal aadhini. Akamwambia la, mimi nilikuwa nikimwadhinia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipokufa Mtume nashindwa kuadhini tena, kwa sababu nilikuwa nikifika ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, nilikuwa namuona Mtume yule pale, siwezi tena. Sayyidina Umar akamwambia, lau Mtume angekuwa yuko hai sahihi angetaka wewe uadhini. Kwa hivyo na mimi nakutaradhilia na kuomba uadhini. Sayyidina Bilal ibn Rabah akaomba, akakubali ombi kama lile, akawa ni mwenye kuadhini. Kuadhini Sayyidina Bilal ilileta hisia ya wakati wa Mtume alipokuwa Madina. Hii ndio sauti 5 times a day, mara 5 kwa siku, ikiwaita watu katika swala. Alfajiri yaadhinie Bilal, adhuhuri yaadhinie, asri yaadhinie, maghrib yaadhinie, isha yaadhinie. Ni sauti ambayo ilikuwa familia kwa wao wakati Mtume yuko hai, ikainusha zile hamasa na hisia na kumbukumbu za wakati Mtume alipokuwa hai. Na Bilal alipata bahati, yeye ndo mtu wa kwanza kuambiwa aadhini Madina, akawa yeye ndo muadhini wa Mtume Madina. Ilipofika fathi Makka, yeye ndo akawa mtu wa kwanza kuadhini Makka, kwa sababu aliambiwa Bilal, panda uadhini.
Sayyidina Bilal akapanda juu al-Kaaba akaadhini yeye radhiallahu anhu. Na fathi ya Quds, Jerusalem, Masjid al-Aqsa ilipokuwa yafanywa fathi wakati wa Sayyidina Umar, yeye ndo mtu wa kwanza aliyoambiwa adhini. Kwa hivyo ameadhini katika Masjid an-Nabawi, ameadhini Makka, Masjidul Haram, ameadhini na Masjidul Aqsa. Bakhti yake. Katika fathi ya Quds, yule Sofronas alitaka mkataba na Sayyidina Umar, mkataba ambao utawahami wao Manaswara, na mkataba mwenyewe ukaandikwa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab ya kuwahami Manaswara na Wakristo waliokuwa wako pale. Na mkataba wenyewe uliandikwa na Sayyidina Umar akisema, Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha ma ahada alayhi Abdullah Umar ibn al-Khattab. Very humble. Kwa jina la Mwenyezi Mungu, haya ndo makubaliano, hii ndo ahadi aliyotoa mja wa Mwenyezi Mungu Umar ibn al-Khattab kuwapatia kina Sofronas. Alijitambulisha yeye kuwa ni Abdullah, mja wa Mwenyezi Mungu. Hakuandika Amirul Mu'minina wala khalifa. Alijitambua kuwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Na mkataba wenyewe ukaweza kuwapatia amani, ukaweza kuwapatia utulivu pale, waweze kuishi bila ya kunyanyaswa, kuhifadhi majumba yao ya kuabudu. Sayyidina Umar akataka kuoneshwa mahali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam aliposwali Lailatul Isra wal Mi'raj, na yeye pale aende akaswali rakateni, aende akatabaruku na mahali kama pale. Kukawa kuna jamaa mmoja Myahudi lakini amesilimu, Kaab, ajua tarehe ya kule, akaenda akaonesha kina Saidna Umar, bwana, mahali ni pale. Mahali penyewe Wafursi walipokuwa wametukua sehemu zile, walifanya ni jala taka, mahali alipokuwa ameswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa mizoga yao, uchafu wao wote wenda kumwaga pale, kumejaa. Saidna Umar kuona vile akaanza kwenda kusafisha, na masahaba wote wakaenda kumsaidia, kukasafishwa mpaka kukawa kusafi. Akaswali pale Saidna Umar, akatabaruku na mahali kama pale, kisha akakabidhiwa funguo za kule. Baada ya mkataba na kila kitu, akapatiwa funguo za kule. Saidna Umar akazichukua zile funguo akapatia family moja iliyoko pale ya Waislamu. Family hii yasemekana kuanzia Saidna Umar walipopatiwa funguo na mpaka sasa familia ile ile wao wana funguo zile za lile kanisa la Wakristo pale. Kila asubuhi waenda kulifungua lile kanisa na kila jioni waenda kulifunga.
Na sahihi yasemekana ambaye yashika funguo zile aitwa Adib Judda. Huyu ndo sahihi kwa wakati wa sasa ndo amezimiliki zile funguo, na kila siku ni family ya kina Al-Nusaiba. Al-Nusaiba wao ndo ilikuwa familia waliopatiwa zile funguo. Na hii yasemekana maulama wasema imeondoa utata mkubwa wa nani atakayeshika funguo, kwa sababu lao zile funguo zingekuwa labda kwa Wakristo ama Manaswara, ingekuwa dhehebu gani limeshika funguo? Maana kuna Makatholiki, kuna sijui Maprotestant, sijui Masabato, sijui nini. Lakini kwa kuwa ufunguo kwa Waislamu ni watu neutral, si Wakristo, ni watu neutral Waislamu. Kwa hivyo ule utata wa kuwa ufunguo katika dhehebu hili liko katika nani ameshika likaweza kuondolewa. Kama Fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ufunguo ulikuwa katika family fulani, na Mtume akaurudisha ule ufunguo kwa wao. Mpaka leo funguo zile za Al-Kaaba ziko katika himaya yao, na wao ndo wakitaka kufungua Al-Kaaba waitwe wao wafungue, kwa sababu Mtume kuanzia wakati huo wa Fathi Makka aliweza kuwapatia ahadi kuwa funguo hizi ni zenu na hakuna mtu atakayekuja kuwapokonya. Na hii ni katika miujiza ya Mtume, kwa sababu wazungumza takriban miaka 1400 walipopatiwa funguo hizi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo wanazo wao. Na Mtume alisema hakuna mtu atakayekuja kuwapokonya. Fathi Makka, Fathi ya Qudsi na Masjid al-Aqsa ikawa ni hivyo. Sayyidina Umar akaweza kupatiwa zile funguo bila kumwaga damu. Hakuna vita vilivyotokea wakati wa kuftahi Masjid al-Aqsa. Sayyidina Umar alayhi salam akarudi zake Madina, na hii ndio ikawa namna ya Qudsi ilivyokumbuliwa na Sayyidina Umar. Pale Qudsi akawachwa Sayyidina Abu Ubaida kuwa ndio governor, ndio mwenye kusimamia mahali kama pale. Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa kiongozi. Tukiangalia uongozi wake na namna ya khilafa yake alivyoiendesha, alikuwa ni mtu ambaye ni mwadilifu sana, na aliweza kushauri maswahaba wengi katika mambo yake mingi. Hangefanya kitu chochote isipokuwa atatafuta maswahaba, kibaru sahaba, awashauri, awatafuti watu waliopigana katika vita vya Badri awashauri, awatafute ahli baiti Rasulillahi awashauri. Hata vijana alikuwa akiwashauri Sayyidina Umar, akiwaambia msikae nyuma, njooni karibu, akiwafuata akiwashauri. Yeye ndo mtu wa kwanza aliyeimarisha auqaf, wakfu hizi. Wakati wa vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpatia katika zile ghanima, alimpatia Sayyidina Umar kipande cha shamba. Sayyidina Umar akakitoa wakfu kile kipande cha shamba, akasema, ya Rasulullah, mimi nataka hiki ili shamba liwe latumika katika njia ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, akaliweka wakfu. Na alipotukua khilafa yeye akawahimiza maswahaba watoe lillahi, watoe mali yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa watu wakatoa mashamba yao, wakatoa vianga vao ili kuzisimamisha hizi auqaf. Kuna wakati mmoja Madina kulikuwa na ukame, ukawa watu wafa kwa njaa, na hili ni jambo ambalo lilikuwa likimhuzunisha sana Saidna Umar. Alikuwa na hamu sana na umma wake, akienda mbio na umma wake. Saidna Umar alikuwa hali mpaka watu wake wale, hata wakati wa njaa yeye atarambaramba, baada ya watu washakula yeye atarambaramba. Safari moja mtoto wake Abdullah ibn Umar amenunua watermelon na pesa zake mwenyewe. Saidna Abdullah ibn Umar amenunua yuala. Akiingia nyumbani Saidna Umar amwona mtoto wake wala watermelon, ashangaa, amwambia vipi wewe utakula na watoto wa umma wa Kiislamu hawajakula? Akampokonya, akamwambia mpaka wale wao mwanzo. Mamake anambia huyu anunua na pesa zake hizi, ambia la, mpaka watu mwanzo wale ndio sisi tule. Akikaa na njaa mpaka matumbo yake yakinguruma kwa njaa, akizungumza na tumbo lake, akiliambia qarqir au la taqrir, wallahi lan tashba hatta tashba al-atfal, nguruma utakavyonguruma au usingurume, hutoshiba wewe mpaka watoto wa Kiislamu washibe. Akiweza kutahammali yale majukumu ya Waislamu. Kinyume na sasa, umma watu wafana njaa, lakini viongozi wao wana ration ya miaka 5 kwenda na majumba, waletoa vyakula, manyama, lakini wafuasi wao wafana njaa, wanyama wafana njaa. Safari moja Saidna Umar amwona ngamia taabani, akalia sana, sema naogopa huyu ngamia yaumul qiyama atakuja kunishtaki mimi. Radhiallahu anhu wa arda. Saidna Umar alikuwa hapumziki mchana wala halali usiku. Usiku ilikuwa ni juu yake kwenda kuangalia na kusikiza kuna habari gani. Mtana watu waweza kunifita kwa sababu niko macho, lakini usiku napiga patrol peke yangu, nazunguka peke yangu, nasikiza kuna issues gani ambazo zimenipita mimi kama khalifa niweze kuziaddress, niweze kuzishughulikia. Safari moja Talha ibn Ubaidillah amuona Saidna Umar usiku atoka, yeye yuenda mpaka nje ya mji, kila siku afanya shughuli kama hizo. Saidna Talha akasema hata nimfuate siku moja. Akaenda, akiona akiingia katika kijumba hivi, yuakaa kwa muda, kisha baadaye yuatoka. Saidna Talha akaijua ile nyumba, akasema hata asubuhi mimi nitakwenda kuuliza. Akienda akabisha. Alipokwenda kubisha katika nyumba kama ile, pata mwanamke mkongwe, mtu mzima, kipofu, haoni, hana mtu katika nyumba, hana watoto wala hana msaidizi. Akamuuliza, bana, hapa kila usiku kuna mtu yuaja kufanya nini yule mtu? Anambia, wallahi mtu wa kheri, yuaja kila siku, yuaja kunisaidia, yuanipikia, yuanifulia, yuanifagilia, yuanisaidia kazi za nyumba. Mungu amjaze kheri. Wamjua yule? Ah, simjui mimi. Yeye yuaja akafanya shughuli zake. Kisa hiki kilitokezea kwa Saidna Abubakar radhiallahu anhu. Saidna Abubakar yeye pia alikuwa akiwa na kazi kama hizi. Akitoka sengine asubuhi baada alfajiri akikenda nje ya mji kule, Saidna Umar safari moja akamuona, kenda akiuliza hivyo hivyo mwanamke mtu mzima, Saidna Abubakar yamsaidia kazi za nyumbani. Yule mwanamke akamuuliza, mjua yule? Ambaye simjui, yuaje tu atusaidia. Saidna Umar akasema, Abubakar, umetutaabisha wewe. Yaani hizi kazi zako unazozifanya sisi hatuwezi kuzifikia, viatu vyako ni vikubwa. Na yeye ilipofika khilafa yake akampata yale yale, kwenda kusaidia watu. Mara siku nyingine afika mahali atembea usiku, asikia mwanamke apiga makelele, apiga makelele, na nje ya nyumba kuna mwanamume yuko pale amekaa, hata habari hana. Kunani, mbona kupiga kelele? Mke wangu yuazaa ndani. Nani yuko na nani ndani? Yuko peke yake yuazaa. Manake ilikuwa ni mibidui, watu wa mashambani kule nje, hata hawajui mjini kuendelea nini. Saidna Umar aliposikia vile, akaenda mbio kwa mke wake Umm Kulthum, akaenda akamwambia, bana, wataka ufanye amali ambazo zitamfurahisha Mola wako? Hakwenda kumshika matai akamwambia twende. Na yeye ni Amirul Mu'minin. Amekwenda kumwambia mke wake, wataka kufanya kitendo ambacho kitamfurahisha Mola? Naam, nataka kufanya. Akamwambia twende, kuna mwanamke ataka kuzaa lakini hana msaidizi. Akaenda akampelekea mke wake Umm Kulthum, akaenda kumsaidia kumzalisha ule mtoto. Na huku Saidna Umar yuko nje ya nyumba, awasha moto, atayarisha chakula kumtayarishia ule mzazi. Ule bwana bedui amekaa tu pale angalia Umar huyo. Mara Saidna Umar ule mke wake Umm Kulthum apiga atoa sauti, ya Amiral Mu'minin, mpatie bishara rafiki yako amepata mtoto. Yule jamaa ndo azindukana, huyu ndo Amirul Mu'minin kumbe. Hata habari ni jitu la mashambani huko konde, hata mjini hajui kuendelea nini, kumbe huyu ndo Amirul Mu'minin. Akamsaidia chakula, akampatia, wakarudi zao nyumbani. Kisa hiki mfano wa hiki kilimpata Saidna Umar na mwanamke na watu ambao walikuwa na njaa katika kuzunguka kwake tu Saidna Umar. Na hii yaonesha namna ya khilafa yake ilikuwa ni khilafa ya kujali raia, ya kuangalia masala ya umma. Leo viongozi wamekaa katika maofisi, bwana maesi, kuna makapet, kuna majuice, kuna vyakula, hata hawajui raia waende wapata dhiki gani. Saidna Umar apita mahali asikia mtoto yualia, mtoto yualia, alia alia alia, akaenda kubisha, mbona huyu alia? Ana njaa. Mwambie mnyonyeshe. Yule akawa yamuongoa yule mtoto. Saidna Umar akitoka nje, mtoto yalia tena. Bwana, nakwambia umnyonyeshe huyu mtoto. Akamwambia, bana, sina cha kumnyonyesha kwa sababu Umar yeye chakula anachokitoa yuwapatia watoto wakubwa, hawa watoto wa kunyonya hawapati chakula cha kutosha. Kwa hivyo priority ya Umar iko katika watoto wakubwa ambao washawata kunyonya. Saidna Umar lilimkera, Akifika asubuhi, polisi ashabadilisha. Baada ya swala al-fajr ya swali, maliza kuswali tu asema, bana, waambieni wake zenu wenye watoto wa kunyonyesha, tutawapatia nafaka kama tunavyowapatia watoto wengine. Hakuna tena mambo huyu mtoto mchanga yanyonya, na kwa sababu ya mtoto mmoja tu ambaye hana chakula cha kutosha. Polisi ikabadilishwa ya khilafa yake, lazima watoto wote wapatiwe chakula. Katika siku zake zingine akizunguka, amsikia mwanamke yuatoa mashairi, atoa mashairi, mashairi ambayo yaonesha kuwa yule mwanamke yuko lonely, ana upweke, amekosa huduma kwa muda mrefu. Ametoa mashairi asema, lau sikuwa mimi namcha Mola wangu, basi hizi nguzo za hichi kitanda changu kikitambua leo kiketingisika. Yani angetafuta fahali ama mwanamume mwingine akastarehe naye, lakini ni kwa sababu yuamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu yake, ndio yule mwanamke hakwenda kutafuta jidume lingine likamshughulikia. Saidna Umar aliposikia zile abiyati na yale mashairi yaliyotolewa, mbio akaenda kumgongea Nana Hafsa radhiallahu anha, mtoto wake, binti yake, mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana Hafsa akaenda usiku, wazungumza mambo ya saa 4 za usiku huko midnight kupita mbele, si mambo ya badalishai. Akaenda kumgotea Nana Hafsa, mbona uko hapa saa hizi babangu Amirul Mu'minin? Nataka kukuuliza, wanawake weza kujizuia muda gani kutostarehe na ume zao? Nana Hafsa wasema miezi mitatu, miezi minne weza kukaa bila ya kustarehe, lakini baada ya hapo zile hamu na himma huwa nyingi zaidi, weza kufanya lolote. Na huyu mwanamke mume wake alikuwa amekwenda jeshini wakati wa Fathi, watu Saidna Umar, jeshi limekwenda kule, jeshi limekwenda kule, mume wake yuko katika jeshi. Asubuhi baada alfajr, baada ya kuswali, abadilisha policy, asema kila mwanajeshi asiende vitani zaidi ya miezi minne. Ikifika miezi minne mtu ameoa ana mke, lazima arudi, kisha kama ataka kwenda aende tena, kwa sababu alikuwa hajui maskini Saidna Umar. Watu wakienda vitani wakaa miezi 6, mwaka, watu wapigana tu. Serikali ikabadilisha polisi yake. Safari nyingine Saidna Umar radhiallahu anhu katika kuzunguka kwake aona nyumba ya toa moshi, bimaana kwapikwa, lakini vile vile asikia sauti za watoto walia. Kaenda kabisha pale, mbona kunani? Asema hawa watoto wangu hawana chakula, wanandaa hawajakula, na hatujapata chakula kutoka Baitul Mal, huyu khalifa hajatuletea chakula. Lakini kuna sufuria pale na kuna moto, wapika nini katika sufuria? Nimechukua mawe nimetia pale, twageresha tu kuwa napika, kiasi cha hawa watoto kupata usingizi, manake watalia yeye kisha watalala, na wageresha tu, lakini hatuna chakula. Saidna Umar radhiallahu anhu pale pale akaenda katoka, akaenda kwa katika Baitul Mal, akabeba jigunia la chakula, yeye mwenyewe akalibeba. Aslam, mmoja katika masahaba, amwambia ya Amir al-Mu'minin, hata mimi nitakubebea nitakupelekee.
Saidna Umar amwambia, atahmilu anni yawm alqiyama, je, wewe utanibebea dhambi zangu siku ya Kiyama? Ikiwa waweza kunibebea dhambi zangu yawm alqiyama, basi nibebee ile gunia. Lakini kama huwezi kubeba dhambi zangu yawm alqiyama, basi niate mimi mwenyewe nibebe hili gunia. Saidna Umar akalitweka lile gunia, akalibeba, akaenda akampelekea yule mama kile chakula, radhiallahu anhu warda. Kumalizia na wakati umeisha, safari moja Saidna Umar yatembea katika mji wa Madina, mara asikia mazungumzo baina ya mama na binti yake, msichana wake. Nyumba ile ilikuwa wakiuza maziwa, wanabiashara maziwa. Sasa yule mama amwambia binti yake, ongeza maji katika haya maziwa ili yawe mingi tupate pesa zaidi. Na haya yafanyika mpaka sasa. Wanunua maziwa ambiwa fresh, kumbe yajazwa maji, ambiwa fresh milk, lakini maji matupu. Yule binti amwambia Saidna Umar, lakini mama, Amirul Mu'minin Umar ametukataza, kwa sababu Saidna Umar alikuwa very strict katika masala ya bei, akisema mtu ambaye hajui fiqhi asije katika soko letu, mtu ambaye hajasoma masala ya biashara asije kuja kutuuzia katika masoko yetu, atakuja kutufanyia balaa huku, atakuja kutufanyia ghushi, atakuja kututia mariba na manini. Kwa hivyo tunataka watu ambao wajua bei yafanyika vipi, biashara yafanyika vipi. Akakataza mambo ya ghushi, mambo ya kutanganya maziwa na maji. Yule binti akamwambia, na Saidna Umar yuko nje yasikia, Saidna Umar ametukataza. Yule mama amwambia, wa aina Umar, yuko wapi huyo Umar? Saa hizi usiku anjilalia huko. Wa aina Umar, yuko wapi Umar? Yule binti akamwambia, wallahi ma kuntu liutiyuhu fil alam, sitakuwa ni mtu wa kumtii Saidna Umar mtana dhahiri, wa ukhalifuhu fi sirri, kisha ni mkhalifu kwa siri. Yani dhahiri mimi namtii Saidna Umar, lakini nikiwa peke yangu kwa siri ni mkhalifu Saidna Umar. In kana Umar la yarana, ikiwa Umar hatuoni sisi, fa ilahu Umar yarana, basi Mola wa Umar yatuona sisi. Takwa ya juu kabisa, ucha Mungu wa hali ya juu. Saidna Umar hakufanya neno. Msikia maneno yale, jamaa wataka kufanya ghushi, uta expect nini? Amekhalifu amri ya khalifa, utatumwa maskari, sio? Uenda kumshikia yule mama. Lakini Saidna Umar alifanya opposite yeye. Alikwenda nyumbani mwanzo, akawaita vijana wake, akauliza nani ambaye ataka kuoa? Kina Abdullah ibn Umar, kina Asim na nani. Yule Asim akainua yeye mkono, bana mimi ndo nataka kuoa. Akamwambia twende asubuhi, twende. Kufika asubuhi akamtukua yule kijana, kaenda kabisha katika ile nyumba. Ambia bana, hapa kuna binti. Haya, yuko binti. Basi mtoto wangu ataka kumuoa. Akaozeshwa yule binti kwa sababu tu ya mazungumzo aliyoyasikia Saidna Umar yaliyomridhisha kuwa huyu binti ana taqwa Allah, ana ucha Mungu. Saidna Umar akamwezesha kijana wake yule binti. Tarehe yatuambia katika ndoa ile ya huyo Asim kulizaliwa binti aitwa Leila. Huyu binti aitwa Leila ndiyo aliyomzaa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, khalifa muadilifu katika khilafa zitakazokuja mbele baada ya kina Saidina Hassan na kina Saidina Hussein na kina Muawiya. Baadaye kulikuja khalifa aitwa Umar ibn Abdul Aziz. Huyu Umar ibn Abdul Aziz aliizima ile fitna iliyokuwa wakati ule, na alikuwa ni mtu mwadilifu. Hii katika khutba yetu, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi, aliiweka huyu Umar ibn Abdul Aziz. Ndio maana kila khutba ya somo hiyo kukumbusha uadilifu. Na Saidina Umar alipata bishara katika usingizi, akatamani akasema, ya reti, yani nitaishi nimuone huyo mjukuu wangu ambaye atakuwa ni mwadilifu, atakuwa na alama katika uso wake. Na Saidina Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa kitoto kijana, alipigwa teke na farasi, akawa kwenye uso wake kuna alama. Watu walidhani kuwa atakayekuwa ni mwadilifu ni mwingine, lakini ikawa ni huyu Saidina Umar ibn Abdul Aziz, kwa sababu ya Saidina Umar kusikia mazungumzo ambayo yatoa bishara na yatoa sura kuwa huyu binti ni mtoto mwenye toa ya Mwenyezi Mungu, amemkhalifu mamake kwa sababu ya kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na yataka sisi pia tuwe waangalifu, ukiwa mahali kuna mtoto binti mcha Mungu, binti sawa sawa barabara, kuna kijana ana misimamo ya kidini, waozeshwe, watafutiwe watu ambao ni kufu, sio mtoto matata waenda kumtafutia binti ana ni khamsa salawati, atakole binti amrekebishe huyo. Haiendi hivyo. Huo ndio ulikuwa uongozi wa Saidina Umar. Alikuwa ni mtu mwadilifu hali ya mwisho, akiangalia maslahi ya raia wake. Inshallah tutakoma hapa. Kesho tukipata nafasi inshallah tutaweza kuangalia masala mengine katika khilafa yake, tuangalie namna alivyouawa, kifo chake. Wallahu wa rasulu alam. Kama jana tu inshallah, maswali tutamwekea Al-Habib kesho. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul
رمضان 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 كريم رمضان.